Sangatone sehemu ya 7. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ili uweze kuipata kwa uharaka zaidi, unaweza kulipia shilingi 4,000 na kisha ukaunganishwa katika grupu maalum la WhatsApp la Sangatone. Lipa sasa shilingi 4,000 kwenda simu nambari 0677 062 012. Sehemu ya 6. Kama nakumbuka vizuri, macho yangu yalimuona mtu ambaye sikuamini kabisa kumuona. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 7. Yule binti aliachia tabasamu ambalo ni wazi kabisa alikuwa la hiari yake, alikuwa amelazimishwa. Nancy, nikazungumza kwa sauti ya chini iliyoonyesha mshangao mkubwa huku nilikuwa namtazama yule binti. Wakati nilikuwa namtazama, akili yangu ikahama na kujikuta nilikuwa nawaza maisha yangu ya miaka miwili iliyopita. Miaka miwili iliyopita, nakumbuka ilikuwa ni Jumapili moja kama sijakosea sana. Ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 4. Ilikuwa ni siku niliyoenda kumtembelea rafiki yangu niliyekuwa nimemaliza naye shule ya msingi Mtoni kwa Mama Mere, anaitwa Sadiki. Kipindi tunasoma, Sadiki yeye alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana makuzi. Yaani alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye muda mwingi sana alikuwa anautumia katika kutania na kuchokoza wenzake kuliko kusoma. Na hata notes pia alikuwa haandiki darasani. Mara kibao kwenye makosa na wasumbufu wa darasa yeye hakuwa anakosekana. Lakini kilichotushangaza wengi na pale matukio yalipotoka, mara zote alikuwa katika tatu bora hakosekani. Yaani kama sio wa kwanza basi alikuwa ni wa pili ama wa tatu. Lakini alikuwa hajawahi kabisa kuwa chini ya hapo kwa madarasa yote kuanzia darasa la 3 nilipoanza kumjua hadi tunamaliza darasa la 7. Basi kwa kuwa nami nilikuwa na tabia fulani ambazo zilikuwa zikiendana na tabia zake, ndipo urafiki wetu ulipoanzia hapo. Urafiki wetu ulianzia siku moja mara baada ya kukutana chooni tulipokwenda chimbo kwa ajili ya kuzikwepa fimbo za mwalimu mmoja aliyekuwa anaenda kwa jina la Abdalla Mshana, baada ya kutohudhuria kipindi chake cha asubuhi cha darasa la Mchangani. Basi huko kutokana na kupeana mbinu mbalimbali zilizosaidia kuzikwepa bakola za mwalimu huyo, tukajikuta tayari tumeshaanza kuwa marafiki. Na kipindi hicho chote nakumbuka tulikuwa darasa la 6. Japo mimi na Sadiki tulikuwa tumefanikiwa kusoma darasa moja na kumaliza shule moja ya msingi mwaka 2007, lakini tulifanikiwa kufaulu shule mbalimbali kwa ajili ya kuendelea na elimu ya upili. Mimi nilifaulu shule ya kata iliyoko Vijibweni, na huku mwenzangu Sadiki akifaulu katika shule ya sekondari ya Zania. Maisha kwangu hayakuwa mazuri kutokana na ugumu wa masomo na lugha ngeni ya Kiingereza niliyokutana nayo shuleni. Ikanipelekea mimi kuacha shule nikiwa kidato cha pili tu, na hapo ndipo nilianza rasmi maisha ya kujiingiza katika shughuli ndogo ndogo. Sadiki kule Azania alipokwenda alizidi kuendelea kuipeperusha bendera ya shule yetu ya msingi hadi alipofanikiwa kufaulu vyema mtihani wake wa mwisho wa kidato cha 4 na akachaguliwa kwenda kusoma Tosa Maganga kwa mchipuo wa PCM. Maisha kule yalikuwa na mazuri zaidi, ambapo alifanikiwa kufanya vyema na kuondoka na daraja la kwanza kabisa la pointi 4. Bahati ikawa kwake, akachaguliwa chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa kozi ya uhandisi wa majengo. Licha ya maisha yake yote aliyokuwa amepitia, lakini urafiki wetu haukuweza kupwaya. Bado tulikuwa tukiendelea kuwasiliana, na mara kibao nilikuwa nikimtembelea pale chuoni na hata nyumbani kwake pia alipokuwa amepanga maeneo ya Riverside nje ya shule. Na mara nyingine pia alikuwa anakuja kunitembelea mahali ambapo nilikuwa naishi Temeke Mikoroshini. Ilikuwa ni siku moja nilimtembelea Sadiki kama ambavyo nilikuwa nimezungumza mwanzo. Siku hiyo nakumbuka nilipomtembelea, nilimkuta wakifanya majadiliano ya kimasomo na rafiki zake watatu ambao wawili walikuwa ni wanaume na mmoja alikuwa ni mwanamke. Nilipofika nilijilaza kitandani huku nilikuwa nachezea simu yangu ya mkononi wakati wao wakiwa wanaendelea tu na majadiliano. Japo nilikuwa makini sana na simu yangu, lakini kwa upande mwingine nilikuwa nikimwangalia kwa jicho la pembeni yule binti ambaye yeye alikuwa mara nyingi akinitazama pia kwa jicho la kuibia ibia kipindi wenzake wakibishana jambo fulani katikati ya majadiliano. Aliendelea tu na hali ile hadi pale walipomaliza kujadiliana. Kumaliza kwao ilikuwa ni nafasi pekee kwangu kuzungumza na rafiki yangu Sadiki, kwa sababu wao Hawakuwa tena na muda wa kupoteza zaidi ya wote watatu kuondoka tu. Njaa ishokuuma Sadiki akaniachia swali kwa akiwa anakusanya kusanya madaftari yake kutokea pale mezani. Sikujibu kitu zaidi ya kuachia tabasamu tu. Nikawa najinyanyua pale kitandani ambapo nilikuwa nimejilaza. Aya, sasa hapa tuende hapo kati tukapakie matumbo yetu mwanangu. Sadiki alizungumza vile kwa akiwa ananitazama mara baada ya kumaliza kuweka madaftari yake vizuri. Nikanyanyuka na kisha kusimama. Hivi mwanangu, kale kademu kazuri kazuri kanaitwa kanani kale? Yupi? Yule tulikuwa tunafanya naye discussion hapa? Huyo huyo. Anaitwa Nancy yule. Vipi babu, shokolea nini? Tulijikuta wote tukiangua kicheko mara baada ya swali hilo kutoka kwa Sadiki. Tuondoke basi mwanangu. Akamaliza na kauli hiyo huku akiwa anazipiga hatua kutoka mle ndani. Tulifanikiwa kufika nje. Sadiki akafungua mlango wa chumba chake kwa kufuli na kisha funguo akaziweka mfukoni mwake. Akanipatia ishara ya kuondoka mara baada ya zoezi hilo. Na kutoka tunazianza hatua kufuata utekelezaji wa tulilokuwa tumedhamiria kutokea ndani. Yule demu bwana ni demu wa ajabu sana unajua. Yaani mimi sijawahi kabisa kumjua hata mshikaji wake. Yaani ni kalokole fulani hivi. Kanajifanyaga kanapenda sana shule kale. Sadiki alizungumza vile kumuelezea Nancy binti ule waliokuwa naye kwenye majadiliano muda mchache uliopita. Na huku tulikuwa tunaendelea kuzipiga hatua taratibu. Ina maana unataka kumaanisha kwamba haingiliki ama? Nikamuuliza swali huku nikiwa namtazama. Na sijajua, bila mimi nimekuonyesha tu mazingira aliyonayo. Hata pale unapotaka kumtokea basi ujue kwamba ni demu aina gani. Lakini najua nyie mabari ya bwana hamjawahi kushindwa kitu nyie. Basi mara baada ya kauli ile hatukuongeza neno jingine, ikawa tumeshafika tayari sehemu ambayo tulikuwa tunatakiwa kwenda kula chakula. Na hata tulipoingia mahali pale na kuagiza chakula tukasahau kabisa ile mada tuliyokuwa tumekuja nayo. Tulizungumza mambo mengine mpaka tukamaliza. Sasa mama Bonge, Sadiki alizungumza akiwa anafuta mikono yake kwa kitambaa mara baada ya kumaliza kula. Akainawisha kwa maji huku akiwa amesimama. Niambie bwana ustazi. Yule mama aliyekuwa ameitwa na Sadiki akachombezi akiwa anatazama pale ambapo Sadiki alikuwa amesimama. Kwenye ile oda ile utahesabia na hizi sahani eh? Ya, sawa. Haina shida kabisa ustadhi. Sadiki alinipatia ishara kwamba tuondoke. Nikajinyanyua kwenye kiti na kisha kuzianzisha hatua kutoka katika eneo hilo. Nilikuwa tayari nishasafisha mikono yangu. Tukarudi kwenye geto lake tukiziendeleza soga mbalimbali, na pale jua lilipokaribia kuzama niliaga na kisha kuondoka. Usiku wa siku hiyo nikiwa nyumbani juu ya kitanda nikiwa nautafuta usingizi mara baada ya kumalizia shughuli zangu zote, ndipo simu yangu niliyokuwa nimeilaza pembeni yangu ikaanza kuunguruma huku ikiwa inatoa mlio wa muziki ambao nilikuwa nikiupenda sana. Baada ya kuita kwa muda nikaukatisha na kisha kupokea simu ile. Oya, ni aje ustadhi? Nilizungumza vile kiutani nikiwa naipokea simu ile mara baada ya kugundua kwamba alikuwa ni Sadiki ndiye aliyekuwa ananipigia. Na ustadhi wapi hiyo? Sauti ya Sadiki kutokea upande wa pili wa simu ikapenya katika sikio langu la kushoto nilipokuwa nimeitegesha simu ile. Si ndo nilimsikia bi mkubwa alivyokuita pale kati? Na yule bi mkubwa mzinguaji bwana. Sema nini mwanangu? Ngoja nikusanue kilichonifanya nikupigie simu, maana vidusko vyenyewe vya kuungaunga tu hivi. Ehe. Nilizungumza vile huku nilikuwa najiweka sawa kuweza kumsikiliza Sadiki alikuwa anataka kuniambia nini. Yule bwana sikaniomba nambari zako. Inaelekea naye pia akakuelewa mwanangu. Dem gani huyo? Asi ule Nancy wewe. Nancy, Nancy, Nancy. Nilitaja jina hilo mara nyingi huku nilikuwa najaribu kuvuta kumbukumbu binti huyo aliyekuwa anamzungumzia alikuwa ni nani. Lakini bahati nzuri akawahi kunikatisha na kisha kunikumbusha. Kwani alipokuja hapa leo kumuona dem tunapiga naye discussion muda ule? Ah, nishamkumbuka mwanangu. Haya nipange sasa. Ndio hivyo. Muda sio mrefu nilikuwa na chat naye hapa, amekuulizia ulizia hivi, mwisho nikamuingizia nikutumie namba zake nini. Akaja, oh, basi nipe. Kwa hivyo bado hujampa si ndio? Nimemwambia ngoja nizungumze na mwenyewe kwanza bana. Unafeli mwamba bwana. Nilizungumza vile huko nilikuwa nanyanyuka kitandani ambapo nilikuwa nimeulaza mwili wangu na kuamka kuketi, na huko nilikuwa nazungumza kwa vitendo vya mikono kama vile alikuwa akiniona. Yaani hapo kulikuwa haina haja ya kuchelewesha mambo mwanangu. Wewe ungempa tu. Tulia kwanza. Sio kila tunda ni la kulia na binadamu.
Mengine yanaliwa na wadudu babu. Shauri yako. Unamaanisha nini? Yule demu bwana anavyoonekana sio sana mtu wa mambo hayo. Na nakujua sana rafiki yangu wewe. Ni yule ambaye kizuri hakiwezi kikakupita ukanusa tu harufu yake ukaridhika. Lazima uunge tela. Sasa huyu demu bwana kwa mtazamo wangu anahitaji future husband. Nilijikuta naachia cheko kubwa nililolinogesha kwa tusi mbele yake huko niko najitupa kitandani na kuinyosha miguu yangu juu kabla ya kuigonganisha. Naomba nisikilize mwanangu, sio masiara hiyo. Sadiki alizungumza vile kukatisha kicheko changu ambacho nilikuwa nacheka. Nikaacha kucheka na kisha kujiinua na kuketi kitako. Kwa hivyo huyo future husband ndo mimi, si ndio? Amecheza karata hiyo. Ndio unisikilize sasa hapa. Mimi nakushauri kama wewe lengo lako ni kupita tu sio huyo demu, achana naye. Mega wengine, lakini sio huyo demu. Utamsababishia wachukie wanaume wote na ikiwezekana asipende tena. Na siku zote mimi naamini kwamba chozi la mwanamke utakayemlazimisha aliye kwa sababu ya ujinga wako, lazima utakuja kulilipia katika maisha yako. Kwa hivyo kwa ushauri wangu, lakini ni ushauri tu, sio kwamba nakulazimisha ukasema oh jamaa ananibania sijui anamtaka yeye. No, hapana, ni ushauri tu, kwa sababu kama ni kumtaka tu mimi ningekuwa nishakula kitambo tu. Umeona? Lakini sio hivyo. Mimi nakushauri msikilize. Mimi nitampa nambari zako, lakini akija basi wewe mwambie ukweli tu. Ila kama unaona mshikaji kaongea famba, basi ni uamuzi wako tu. Sadiki alizungumza maneno hayo marefu ambayo akilini mwangu yalikuwa yanafika hata kwenye ubongo wa mbele. Niliona kama ananiambia taarabu tu, wakati mimi nilikuwa ni shabiki wa hip hop. Sikia mwanangu, wewe mpatie hizo namba, alafu niachie mchezo mzima mimi. Nitaumaliza mwenyewe kista. Poa. Lakini ndio hivyo mwanangu, mimi mwenyewe shabiki sana wa uchafuzi, lakini kwa huyo demu achana naye kabisa babu, kama una malengo achana naye kabisa. Jambo unazungumza sana babu, wewe mpe namba tu alafu tutaona kitakachojiri. Nilizungumza vile huku nilikuwa nacheka. Basi poa mwamba, usiku mwema. Poa. Lakini pia ukinitumia nambari zake fresh. Alikata simu, nikaiweka ile simu kitandani huku nilikuwa naachia tabasamu pana. Niliganda nikiwa naanza kuivuta taswira ya Nancy, binti ambaye nilikuwa nimemuona kwa mara yangu ya kwanza kabisa. Lazima aliwe huyo. Nilijisemea vile huku nilikuwa naulaza mwili wangu kitandani. Siku tatu baadaye, nakumbuka siku ile nilikuwa kibaruani, nilikuwa nahangaikia ugari wangu. Kipindi hicho nilikuwa nikifanya kazi ya kuosha magari. Mara simu yangu iliyoko mfukoni ikaanza kunitetemesha. Paipu ya maji yenye presha nilikuwa nimeshikilia kwa mkono wangu wa kuume, nikaihamisha kwenye mkono wa kushoto huku nikiwa naiachia koki ya kuruhusu maji na kusababisha maji yakate. Na mkono ule wa kuume nikaingiza mfukoni kule kulipokuwa na ile simu iliyokuwa imenitetemesha mwili. Nilipokuja kwetu hatari, nilikuwa na simu ile mkononi, nikaiweka sawa. Na nilipoitazama nikagundua kwamba ujumbe mfupi wa maandishi ndio uliokuwa umeingia katika simu yangu. Nikaufungua haraka haraka, nikaacha tabasamu mara baada ya kukutana na ujumbe. Hai, ilikuwa ni namba ambayo nilikuwa nimeisave Nancy. Nikaacha tabasamu huku nilikuwa nairudisha simu ile mfukoni. Ngoja namalize kazi kwanza, nitachata naye vizuri baadaye. Ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kabisa binti huyo kunitumia ujumbe tangu nilipomruhusu Sadiki ampatie nambari zangu. Sijui kwamba ndio alipewa siku hiyo au alipewa siku ile ile na akawa anavuta kasi tu. Niliendelea tu kulihudumia gari hilo ambalo nilikabidhiwa nifanye usafi. Na baada ya kuhakikisha limesafishika na kung'aa kama nilivyokuwa nataka, nikaizima mashine ya maji na kuusogeza pembeni mpira uliokuwa unapitisha maji, nikaukunja vizuri, nikatafuta sehemu ya kuketi iliyotulia na kisha nikaketi. Nikaitoa simu yangu mfukoni huku nikiwa mwingi wa tabasamu. Nikaufungua ule ujumbe niliokuwa nimetumiwa na Nancy na kuanza kuupitia upya. Nikabaki tu mwenye tabasamu. Nilikuwa natafakari kama ni sahihi kujibu muda ule, lakini mwisho nikapata jibu kwamba nimpigie tu. Nikabofya namba hizo na kisha kuziruhusu ziweze kuita. Nikasogeza simu sikioni huku nikiwa naandaa pointi za kuzungumza naye mara atakapopokea simu yangu. Haikuchukua muda mrefu, masikio yangu yakapokea sauti laini mara baada ya simu ile kupokelewa. Halo. Yes, mambo.
Nami nikazungumza kwa sauti niliyokuwa nimeitengenezwa kwa uzito kidogo. Safi, mzima wewe? Alizungumza vile huku sauti za mabinti wenzake zikisikika pembeni yake zikiwa zinazungumza. Safi. Uko discussion nini? Niko napata lunch hapa. Karibu. Na asante. Sasa nikuache basi au baadaye? Nilizungumza pale huko nilikuwa nasikilizia jibu. Okay, basi nikimaliza nitakucheki. Poa poa. Nilikata simu ile. Ameshaisha huyo. Yaani hapa lazima wiki hii hii ni Force King. Na kisha nivulia tu sandalusi yake hapo sasa ndo ataanza kuelewa rangi yangu halisi. Ngoja ajichanganye tu. Na nikimuona mzito kuzungumza, mbona mwenye nasawazisha tu. Nilizungumza nikiwa bado nimeketi pale chini mara baada ya kuikata simu ile. Basi baadaye yule ambaye nilikuwa naosha gari yake akarejea na kunipatia kiasi cha pesa tulichokubaliana kama posho ya usafi wa gari yake. Nilimkabidhi funguo na kisha kuondoka zake. Niliendelea kukaa pale kijiweni mpaka jioni ilipoingia na kuamua kurejea nyumbani mpaka muda ule ambao nilikuwa naondoka. Sikuiona kabisa simu wala ujumbe kutoka kwa Nancy. Hilo halikunitia mashaka kwa sababu kama baharia nilikuwa na mitazamo yangu ambayo kwa asilimia kubwa inaendana kabisa na uhalisia. Mwanaume yeyote hata ampende vipi mwanaume, katika hatua za mwanzo hawezi kujirahisisha kwa mwanaume huyo. Ndivyo nami nilivyojiaminisha hivyo kwa Nancy pia. Niligombania usafiri wa kuelekea nyumbani kutokea Buguruni Malapa nilipokuwa nikifanyia kazi hiyo. Nilifanikiwa kupata usafiri wa kunipeleka nyumbani. Nilishuka Mwembe Yanga kutokea kwenye gari ambalo lilikuwa limenibeba na kuanza kuupiga mguu kuelekea nyumbani kwangu. Na kwa kuwa nilishinda na njaa mchana kwa ajili ya kubudget pesa niliyokuwa nimeipata iweze kuendelea na maisha yangu mengine. Kwa hivyo nikachukua maamuzi ya kupitia kwa mama ntilie kwa lengo la kujaza tumbo langu. Niliingia katika moja kati ya mgawa katika eneo la Mwembe Yanga na bila kuchelewa nikapatiwa kile ambacho nilikuwa nimeagiza. Nikaanza kukishambulia chakula kile, na kipindi nilikuwa naendelea kukishambulia chakula hicho ndipo mtetemesho wa simu yangu niliyokuwa nimeweka katika mfuko wa suruali yangu nikaanza kuhisi. Nilipoitoa ndipo niligundua kwamba kuna simu mpya inaingia, kwa sababu wimbo ule ule ambao nilikuwa nimeweka wa kuitia ndio ambao nilikuwa nimeusikia kupitia masikio yangu. Niliacha tabasamu mara baada ya kugundua kwamba mpigaji alikuwa ni Nancy. Nikaipokea na kisha kuisogeza karibu na sikio langu la kushoto. Nancy, nikaita mara baada ya simu yangu kunata sikioni mwangu kwa kushikishwa na mkono wangu wa kushoto, na huku wa kulia niliyokuwa nimeushikisha kijiko cha chuma nikiugongesha kwenye sahani iliyojaa wali uliochanganywa na maharage pamoja na nyama ili upoe. Kumbe ushanifahamu eh? Sauti ya Nancy iliyotoka kimapozi ikapenya katika sikio langu hilo. Ya, sauti yako nimeshakalili tayari. Ndio siku moja tu nione mara ushakalili sauti yangu jamani, wakati hata hatukuzungumza. Sema labda nambari zangu ulikuwa nazo. Hapana, sikuwa nazo. Unafikiri moyo basi upewa masaa ya kukariri sauti ya mtu? Ni kitendo cha dakika 0 tu. Nilizungumza vile huku nilikuwa naachia tabasamu. Hapana. Na mashaka makubwa tu la moyo wako. Una mashine ya photocopy na hizi. Tulijikuta wote tukiacha kicheko mara baada ya kauli ile kutoka kinywani mwa Nancy, na kisha ikapita kwenye simu yangu na kutua kwenye sikio langu. Niambie. Nilizungumza mara baada ya kicheko hicho huku nikiwa naingiza kijiko kile cha chakula kwenye mdomo wangu. Nikakiacha chakula kile kinywani na kisha kukishusha kijiko juu ya sahani. Fresh tu. Unakula nini? Nakula wali hapa, kuna nyama na maharage pia. Cha saa ngapi hicho? Ndio cha usiku tena hivyo? Mbona mapema jamani, saa 1 hii? Da, maamuzi tu. No. Umepika mwenyewe? Hapana, niko kwa mama lishe hapa. Sasa kwa nini unakula kwa mama lishe? Ni vile tu kupika sijui. Na kwanza kuosha masufuria nini sijui vikorokoro vingine kibao ndio vinanichoshaga kabisa. Kama vipi hivyo jamani? Sijui kukata nyanya, kupembua mchere. Oh, basi nikaribishe na mimi. Nancy alizungumza vile huku akiwa anacheka. Karibu tu. Unakaribishwa bila kipingamizi chochote kile. Haya, sawa. Basi poa. Mimi nilikuwa nakupa hai tu. Sawa, nashukuru.
Oh, siku mwema. Na kwako pia. Alikata simu, nikairudisha mfukoni na kisha kuendelea kukishambulia chakula ambacho nilikuwa nimeagiza. Basi huo ndio ukawa ni mwanzo mzuri wa wawili sisi kufahamiana. Ilikuwa haipiti siku bila Nancy kunipigia simu, na ilienda mbali zaidi ya kunipigia simu hata mara 5 kwa siku. Tulikuwa tunazungumza habari mbalimbali ambazo hata hazikuwa na mantiki sana. Nancy aliendelea vile vile huko nia na lengo lake akiwa bado amelificha tu katika moyo wake. Siku zile zile kukatika bila Nancy kuzungumza chochote wala kugusia chochote kuhusu mapenzi, lakini dalili zote za kunipenda zilikuwa zikionyeshwa naye. Baada ya ukimya wa muda mrefu, ndipo siku moja ilibidi niuvunje ukimya tulipokutana katika eneo la chuo chao na kujitenga wawili peke yetu. Nancy, kwa muda mrefu sana nimekuwa nikizificha hisia zangu kwako. Nimezificha sana, naweza kusema hivyo. Lakini naona si muda mwafaka wa kuendelea kufanya hivyo. Nimechoka kuwa mtumwa wa hisia zangu ambazo nimekuwa nikizificha kwa muda mrefu. Nilizungumza vile huku niko namtazama kwa uso ulioonyesha hilo nililokuwa nazungumza lilikuwa linatoka moyoni kabisa, na kumbe haikuwa kweli. Lengo langu lilikuwa ni kukitumia tu kile kilichopo katikati ya mapaja yake na kisha niachane naye. Unamaanisha kitu gani Salomini? Aliuliza vile huku akiwa anaonyesha hilo nililokuwa nazungumza hakuwa ameelewa. Sikuzungumza zaidi ya kukikamata kiganja cha mkono wake wa kuume, nikakisogeza karibu yangu. Nikanyanyua macho yangu na kisha kumtazama usoni. Alikuwa ananitazama tu bila kuzungumza chochote kile. Nikakidamia kiganja chake cha mkono wake na kisha kukiachia busu moja lililotoka kwa uzito wa kipekee, na kisha nikaigandua midomo yangu katika kiganja chake kile. Nikainua macho yangu na kisha kumtazama. Nilishuhudia mshtuko uliopo katika sura yake mara baada ya busu hilo, huku kifua chake kikipanda juu na kushuka chini kwa kasi. Alikuwa ameshtuka. Nancy, nilimuita vile, hakuitika. Badala yake akanitazama tu kwa uso ulioonyesha wasiwasi mkubwa sana. Nancy, naomba upokee upendo wangu ulioko ndani ya moyo wangu. Naomba unipokee niwe wako. Nakupenda sana Nancy. Nilizungumza vile huku nikiwa naigandisha macho yangu kumtazama Nancy aliyekuwa taabani kwa kuzishusha na kuzipandisha pumzi ndani yake. Nikanyanyuka kutoka mahali ambapo nilikuwa nimekaa. Nikasogea karibu kabisa na pale ambapo alikuwa amekaa yeye. Nikasimama pembeni yake. Niligeuza shingo yake kuruhusu uso wake kunitazama mimi. Nikampatia mkono wangu, akaupokea. Nikamnyanyua na kisha kumsimamisha karibu yangu. Bila kuchelewa, nikambananisha katika mwili wangu kwa kuruhusu mkono wangu wa kushoto kutoa juu ya nyama zake za nyuma zilizokuwa zimetengeneza mwinuko, huku mkono wa kulia nikiwa nimeutua kiunoni mwake. Nyuso zetu zilikuwa zinatazamana tu. Nancy, nikamuita vile huku nilikuwa nasogeza kinywa changu karibu na kinywa chake. Nancy akanikwepa na kufanya kinywa changu kunata katika shavu lake. Salomini, unataka kufanya kitu gani? Hebu niache bwana, watu wanatazama unajua. Nancy alilalamika huku akiwa anajitahidi kujigandua kutoka katika mwili wangu. Bado niliendelea kukomaa tu huku nikiwa nacheza na shingo yake kwa kutumia mdomo wangu. Jamani Salomini, tabia gani hiyo? Hebu watu watatukuta hapa bwana. Nikamwachia. Nancy akarudi nyuma kwa ghadhabu, akanitazama huku akiwa anahema kwa kasi sana. Akaelekea mahali pale ambapo tulikuwa tumeketi. Akachukua mkoba wake na kisha kuondoka huku akiwa anaonekana kuchukizwa sana na kile kitendo ambacho nilikuwa nimemfanyia. Nancy, sasa unaenda wapi jamani Nancy? Nilizungumza vile huku nilikuwa najaribu kumzuia Nancy kwa kukamata mkono wake, lakini akanitupa na kisha kuondoka. Nilitoa pumzi nje kwa nguvu huku nilikuwa nakamatisha mikono yangu kiunoni, nilikuwa namsindikiza Nancy kwa macho hadi alipopotea. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kufanya maamuzi ya kuondoka. Nikaondoka tu katika eneo hilo. Baada ya siku mbili kupita pasipo kumtafuta Nancy wala yeye kunitafuta mimi, baada ya tukio hilo la siku ile, usiku wa siku moja ambayo nakumbuka ilikuwa ni Jumanne, nilikuwa kitandani nimejilaza mara baada ya kuzungumza na mpenzi wangu aliyekuwa akifahamika kwa jina la Mwamvua. Simu yangu ikaanza kutetemeka pale kitandani ambapo nilikuwa nimeiweka. Nilipoinyakua na kisha kuitazama, nikajikuta niko na tabasamu mara baada ya kumgundua mpigaji wa simu ile.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Nikajisemea vile huko nilikuwa naiweka tena simu ile kitandani mara baada ya kuiminya isiendelee kupiga kelele. Iliita mpaka baadaye ilikata. Hazikuchukua dakika nyingi ikaanza kuita tena. Nikaipotezea tena. Ikaita hadi ilipokata. Hazikupita hata dakika mbili, simu ikatetemeka mara moja huku ikitoa mwanga, ishara kwamba ilikuwa na ujumbe wa maandishi uliokuwa umeingia. Nikainyanyua simu ile na kisha kuisogeza karibu na uso wangu. Ndipo niligundua kwamba ujumbe ule alikuwa ameutuma Nancy. Nikaufungua ujumbe ule na kisha kuanza kuusoma. Salomini, najua nimekukosea sana kwa kitendo nilichokufanyia siku ile. Kwanza niliondoka bila kukuaga, lakini pili nilikupinga kufanya kile ambacho ulikuwa umekusudia wakati sikuwa nikimaanisha. Naomba unisamehe sana Salomini. Nisamehe Salomini. Unajua kwa nini nakuomba msamaha huu wa dhati kutoka moyoni mwangu? Ndio Salomini, ipo sababu moja. Kwa mara ya kwanza kabisa nilipokuona niliogopa kukuambia, na hata leo ninapokuambia hivi ninaogopa kukupenda. Lakini sina budi kukupenda kwa sababu ni mwanaume pekee uliyechaguliwa na moyo wangu. Kitu pekee ambacho naogopa mno kwa sasa ni kukupoteza, na kusema kweli siko tayari kabisa kukukosa katika maisha yangu. Nakupenda sana Salomini, naomba unipokee baba. Nikajikuta niko naachia tabasamu pana mara baada ya kumaliza kusoma ujumbe ule, wala hata kabla sijakaa vyema, nikiwa bado nimeishikilia simu ile kwenye viganja vya mkono wangu. Ikaanza kutetemeka tena huku ikiwa inafuatiwa kuimba wimbo wangu ambao nilikuwa nimeuseti. Alikuwa ni yeye Nancy. Nilipokea simu ile. Salomini. Sauti iliyofuatia na mvuto wa kamasi ikapenya katika masikio yangu mara baada ya kuipokea simu ile. Nilibaki kimya nikiwa namsikiliza tu, ambapo bila shaka alikuwa analia. Salomini, naomba unisamehe. Najua siku ile nilikukosea sana, lakini haikuwa akili yangu. Vilikuwa ni uoga pamoja na aibu. Hakika Salomini, sijawahi kufanyiwa vile na mwanaume yeyote ule kabla. Sijawahi kabisa. Naomba tu nielewe. Nancy alizungumza vile huku sauti ya kilio ikizidi kusindikiza maneno hayo. Nilibaki kimya tu. Salomini, naomba basi ongea chochote kuweza kuniokoa katika maumivu haya ambayo yanaotesa moyo wangu. Nakupenda sana Salomini, na tena zaidi ya ninavyoweza kuelezea neno lenyewe nakupenda. Nancy. Nami nikaita mara baada ya kubaki kimya kwa muda mrefu ili kumvuta aweze kunisikiliza nililokuwa nakusudia kuzungumza. Babe, akasikika kwa sauti iliyosikika kwa kubana kilio kilichokuwa kikiendelea kumtawala. Nakupenda na nakupenda tena. Hakika kama kungekuwa na neno jingine la kuweza kuelezea jinsi ninavyokupenda zaidi ya hili nakupenda, basi ningelitumia kuweza kufikisha hisia zilizo ndani kabisa ya uvunguni mwa moyo wangu. Nakupenda sana Nancy. Karibu sana katika himaya ya ufalme ndani ya moyo wangu. Kauli hiyo ndio kama ilimueleza Nancy kwamba endelee kulia. Masikio yangu yalipokea sauti za kilio kutokea kwa Nancy. Nashukuru sana Salomini. Naomba nikukabidhi moyo wangu, lakini usiutupe. Wewe ndiye mwanaume wa kwanza kabisa kukutamkia haya. Naomba uithamini nafasi hiyo Salomini. Usijali, nitakutunza kama ninavyoitunza pesa ya nauli wakati nyingine zimepotea. Nilisikia kicheko chenye kuashiria tabasamu mara baada ya kauli yangu hiyo. Basi huo ndio ukawa ni mwanzo mzuri wa mahusiano yangu mimi pamoja na Nancy. Nakumbuka alikuwa ni msichana wa tatu kuingia katika mahusiano nami kwa muda mmoja. Maana nyuma yake nilikuwa na Mamvita na nilikuwa na Mariamo pia. Kwa hivyo Nancy alikuwa ni watatu. Penzi liliendelea kushamiri huku kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo binti huyu alivyokuwa anazidi kuchizika kwangu na kuonyesha upendo wa kweli zaidi ya wale wawili ambao nilikuwa nao, ambao hao tulikuwa na mapenzi yale tu ya kimazoea. Siku zote nilikuwa nahangaika kuupata mwili wa binti ule, na hatimaye hilo likafanikiwa. Nilikuwa na mara baada ya muda mrefu binti huyo kulipinga swala hilo. Alikuwa anadai kwamba atafanya hivyo kipindi atakapoingia kwenye ndoa. Hatimaye akalegeza na kuamua kunipatia kitu hicho pekee ambacho nilichokuwa nikihitaji kwa mwanamke ambaye ninaanzisha naye mahusiano.
Haikuwa kazi rahisi kwangu, kwa sababu Nancy alikuwa ni msichana wa pekee sana katika maisha yangu kumkuta na usichana wake. Sikuwa mzoefu katika namna ya kuweza kuondoa usichana wa mwanamke. Kwa hivyo mpaka nafanikiwa kumtoa, nilihisi nilikuwa nimelowa na jasho vya kutosha. Salomini, nimekupa kwa sababu naamini wewe ndiye mwanaume pekee ninayekuhitaji katika maisha yangu. Sihitaji mwili huu kwa daraja la kupita wanaume waongo. Mimi nimekuamini. Maneno hayo yalitoka kinywani mwa Nancy akiwa amelalia kifua changu huku machozi yakimtiririka na kudondokea katika kifua changu. Ilikuwa ni muda mchache mara baada ya purukushani ndani ya chumba changu juu ya kitanda chenye shuka jeupe ambalo wakati ule tayari baadhi ya sehemu zake zilikuwa zimeshabadilika rangi na kuwa nyekundu. Nilibaki kimya nikiwa nasikiliza maneno hayo ambayo nilihisi ni ngonjera za majuto ya maumivu ya kuondoka kwa usichana wake. Akanyanyua kichwa chake na kisha kunitazama mara baada ya kutosikia nikizungumza neno lolote lile. Salomini, akaniita. Niliagandisha macho yake kutazama uso wake uliolowana kwa machozi. Nikaunyanyua mkono wangu wa kuume na kisha kuutua katika uso wake kabla ya kuutua ule wa kushoto. Nikaanza kuyafuta machozi yake ambayo yalikuwa yanatoka usoni mwake. Salomini, mbona huzungumzi chochote? Akaniuliza vile mara baada ya kuyafuta machozi yake. Nancy, kiukweli nakosa hata cha kuzungumza. Bado nakufikiria wewe na mwanamke wa aina gani Nancy? Umeweza vipi kujitunza kwa miaka yote hii? Umewezaje kukivuka kikwazo cha wanaume kuanzia sekondari mpaka sasa uko chuo? Bado nakosa majibu zaidi ya kukupatia sifa ambazo nahisi kama ni za binadamu. Basi anaweza kawa aliyekwisha tangulia mbele za haki tayari. Hongera sana mpenzi wangu. Nilizungumza vile huku nikiwa namalizia na kumkumbatia kwa nguvu katika mwili wangu. Na tukuishia siku ile tu. Tuliendelea tena na tena kiasi cha kumfanya binti azoee, na akaanza kukafurahia kamchezo wako ambako mwanzoni kalikuwa kanamtoa jasho na maumivu. Basi sasa ilikuwa ni kugusa tu. Kila nilipokuwa namhitaji hakusita kuniletea kadri ambavyo alikuwa na muda. Siku zilizidi kuyoyoma huku taratibu nikianza kupunguza mapenzi kwa Nancy. Ndiyo, niliamua kuanza kupunguza na kumkataa taratibu kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakihitaji kwake nilikuwa nimeshakipata. Unafikiri ni kitu gani kingine nilichokuwa nakitafuta kwa Nancy zaidi ya tamaa za kimwili? Ndoa? Hapana. Swala la ndoa sikuliwaza kabisa hata mara moja. Japo nilikuwa na wasichana wawili nyuma yake wa imani yangu, lakini sikuwaza kabisa swala la ndoa. Iweje yeye mwenye imani tofauti na mimi ndo nimwazie ndoa? Mimi ndo wa kubadili dini ama yeye? Kwa kweli hilo wazo halikuwa akilini mwangu kabisa. Basi kwa sababu nilikuwa nimeshakipata kile ambacho nilikuwa nakitaka, nilianza taratibu kujiondoa kwa binti huyo. Ile kupigiana simu kila siku ilianza kupungua. Nikaanza kutomtafuta kabisa. Na hata yeye alipokuwa ananitafuta pia, muda mwingine nilikuwa naacha simu yake iite tu bila kuipokea. Muda mwingine alikuwa anatuma jumbe za malalamiko juu ya tabia yangu hiyo, lakini nazo nilikuwa nazifanya kama sizioni vile. Na hapo ndipo akafanya maamuzi ya kumshirikisha Sadiki ambaye ni rafiki yangu. Sadiki akaamua kunirukia hewani kwa lengo la kunikanya kuhusu tabia hiyo ambayo awali alikuwa ameshanikataza mapema kwamba kama nia yangu ni kumchezea tu binti yule basi sio mahali sahihi. Je, ni kitu gani kilijiri? Salomini alimuelewa Sadiki. Kumbuka kwamba Salomini anakumbuka miaka miwili iliyopita mara baada ya kumwona Nancy katika sehemu ile ambayo hakujua ilikuwa ni wapi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda.